Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Zimemalizika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na JKT Tanzania. Dakika za jioni kabisa mnyama anaibuka na alama tatu muhimu. Nipo na mchungaji hapa, yeye ana nini cha kuzungumza? Bwana mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwaminifu sana.
Kelele zimekuwa nyingi sana baada ya Simba kushinda dakika za jioni, haswa haswa ni ile penati kwamba Simba hivi sasa mchungaji imekuwa ni Simba mapenati.
Watu kwanza wanasahau tu. Simba mpaka uone filimbi imeisha. Yaani filimbi imepigwa na referee ndio mpira ufanyeje? Sasa watu wanatoa matokeo yao wakati mpira hujaisha. Mpira mpaka uone filimbi ifanyeje? Imepigwa ndio pambano limeisha. Kilichotokea leo, je, goli la mkono na goli la penalty lipi bora?
Mchungaji umerudi kwenye goli la
Ni swali hilo. Goli lao la mkono walofunga na goli la penalty, lipi ambalo linaleta shaka? Goli la mkono linaleta shaka. Tunashukuru Mungu tumepata point 3. Hiyo ndio zana zima ya ubaya ubwela.
kwamba ubwa.
Utaki, unataka, ni lazima ufungwe.
Mchungaji.
Yaani nakwambia ukweli, Simba safari unataka, utaki, pambano hata kama dakika 140 zitachezwa mpaka Simba apate ushindi.
Komenti zimekuwa nyingi.
Safari hii sisi, hebu nisikize kwambie. Safari hii sisi hatutaki mambo ya sare tena. Safari tunataka ushindi. Goli lazima liingie kwa vyovyote vile. Ndio kilichofanyika leo. Kwa hiyo mambo kuambiana eti sasa hao ni malalamiko.
Huu ndio ubwa ubwela ambao
Tumepata pointi 3 na goli letu 1, bado tunaongoza ligi. Ndio swala ambalo tunataka na tumefanikiwa.
huu ndio ubwa ubwela ambao unasemwa mchungaji kwamba kivyovyote lazima.
Ndio bao bora huu. Lazima tushinde mechi hii. Ya.
Sawa, tuzungumzie performance ya wachezaji wako. Pengine ni mechi ya leo ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kupata alama tatu kwa namna unavyomtazama mpinzani Young Africans?
Hakuna mechi ambayo ni rahisi kwenye ligi. Kuna watu walitegemea mechi hii labda itakuwa ya mteremko sana, kila mtu atashinda. Yaani tukija hapo tunapata goli 5 ngapi? Hapana. Ligi ni marathoni. Kuna mechi zingine utatoa sare, kuna mechi zingine utafungwa, kuna mechi zingine utashinda. Hiyo ndio zana kubwa ya ubaya ubwela. Yaani huwezi hata siku moja ukaambiwa eti Simba anacheza siku zote akashinda mechi zote, haiwezekani. Kuna mechi zingine itakuwa ngumu, zingine itakuwa rahisi. Alafu mbaya zaidi kwa timu ambayo kuitegemea ndio inavyokuwa.
Ndio wakati sahihi wa kusema Jean Charles Ahoua ni bora sana kuliko viungo wote wa Tanzania.
Ya, Jean Charles Ahoua ni bora. Ndio maana Jean Charles Ahoua ni kama yupo kama hayupo. Anashinda kama hashindi. Lakini ndio na goli 7 sasa. Tutasema nini? Ya.
Kwa ni bora sana kuliko viungo wote.
Ya, yuko vizuri. Na mbaya zaidi ni kwamba Jean Charles Ahoua washabiki wampendi.
Mashabiki hata wa Simba pia wampendi Ahoua.
Ya, hawampendi kabisa.
Kisa nini?
Wanasema eti wao uwezo wake, lakini mwalimu anampanga kwa sababu yeye kinachomlinda ni namba. Namba zinamlinda na anapata matokeo na siku zinaenda. Ya.
Mutale vipi kwa namna performance yake alioingia hii, kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na upande wake.
Mutale anazidi kuimarika. Ukimwangalia sana siku alivyocheza leo na siku zingine ni tofauti. Mutale anazidi kuimarika kama Ateba alivyoimarika, kama unavyomuona Jean Charles Ahoua alivyoimarika. Kwa hiyo naye anaimarika siku inavyozidi kwenda. Mwisho wa siku atakaa kwenye ubora. Kuna watu wanasahau Simba inajengwa.
Kwani Simba hii bado ya Fadlu inajenga.
Bado ndio maana wachezaji wanakuja wapya kila siku. Umeona kama Elia? Elia bado itabidi uendelee kumpa mechi. Elia utampa mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka atakapokuja kukaa sawa.
Elia Mpanzu anahitaji dakika 90 kwa sababu mashabiki wa Simba Sports kwamba akitolewa kwa wao ni kama wafurahi.
Hapana, yule bado anahitaji pumzi. Pumzi itaendelea kumsaidia siku inavyozidi kwenda. Yeah.
Tuitazame sasa pengine matokeo ya leo yamekuwa na kelele nyingi sana kwamba wapinzani wenu Young Africans wameshaanza kucheza na mechi zenu, kwamba uwanja wao wanapata matokeo mazuri, kwamba kuna kelele kwamba mshaanza kupata ugumu kupata pointi tatu kwenye uwanja wa KMC.
Hapana. Hapa kitu kama mechi hapana. Mechi ya leo ilikuwa ngumu kama mechi zingine. Mechi ya leo kwamba haikuwa rahisi. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu maana na wao walikuwa wanahitaji ushindi. JKT tunavyocheza nao siku zote wanatumia nguvu. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tight. Na hii imetupa mazoezi zaidi kwenda kukutana na Singida. Ni mechi ambayo ilikuwa ya nguvu zaidi. Kama una nguvu huwezi kucheza mechi kama hii. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ni tight zaidi siku ya leo.
Ingedondosha alama mpinzani Young Africans angeshinda, shughuli ingekuwa ngumu kwa namna msimamo ule.
Ndio hiyo sasa walikuwa wanasubiria sisi. Yaani wao walikuwa wanasubiria tudondoshe alama. Tayari kwa washaanza kusherehekea huko.
Yanga tayari walikuwa wameanza
Sasa hawajajua kwamba Simba siku hizi mpaka uone filimbi imepigwa. Kama filimbi haijapigwa weka kimya. Sasa watu washaanza wengine kusema oh, Simba tayari imepata sare sio nini na nini. Subiria mpaka filimbi ipigwe na mwamuzi. Ndio kilichofanyikana siku ya leo.
wanasema kwamba ukiangalia magoli mengi sana ya penalty unakuta ni Simba ndo na magoli mengi sana ya penalty kuliko timu zozote ile.
Lakini uone afadhali sisi tupate penalty kuliko wao wanapata ya mikono. Wao magoli yao ya mkono, sisi ya kwetu ya penalty, lipi bora? Ya kwetu ndio bora zaidi maana zaidi mtu kasukuma kwenye boksi ili style penalty ya.
Ingekuwa ngumu sana mchungaji, Christmas.
Christmas ingekuwa ngumu zaidi. Christmas leo nilikuwa naenda Moshi leo. Leo ndo nasafiri.
Kwa wasafiri
Nasafiri usiku. Kwa hiyo barabarani hali ingezidi kuwa mbaya zaidi.
shughuli ingekuwa ngumu sana pengine.
Ilikuwa ngumu. Ushindi wa leo safari imekuwa nyepesi zaidi.
Sasa tumtazame Young Africans naye anacheza siku ya Christmas. Pengine matokeo ya leo mngepata sare ingekuwa ni ugumu sana kuelekea mpinzani wenu kesho Young Africans.
Yamempa wakati mgumu sana. Yamempa wakati mgumu maana wao walitegemea leo sare ili kesho wawe na nguvu.
Sasa tumeshinda, tumezidi kuwanyong'onyeza. Mbaya zaidi tumeshinda dakika za mwisho. Yanga hesabu zao walikuwa wanataka leo si tutoe sare. Si umeelewa?
Hizo ndio ilikuwa hesabu za Young Africans.
Ya, alafu wao washinde kesho waongoze ligi. Sasa kitu kama hicho sasa hivi hakipo. Tushaanza hii, kila mtu ashinde mechi zake. Hii ni mwanzo mwisho mpaka ubingwa utaamua kuchukua.
Fadlu Davids kuna ukomavu anaendelea kupata ligi kuu soka Tanzania bara mchungaji. Kwa namna ya mechi hizi ngapi ambazo amezicheza dula kwanza linaisha hii.
Kama mechi ya leo, mechi kama ya leo ni ukomavu mkubwa. Kwa sababu hii mechi ya leo ilikuwa ni ngumu, alikuwa anaenda kutoa sare. Lakini ashukuriwe Mungu dakika za mwisho kapata penalty. Ni mwalimu ambaye anaonekana naye ana bahati ndani ya Simba.
Kwamba Fadlu Davids sio mbinu sasa mchungaji.
Ni mbinu ipo na bahati lazima iwepo kwenye timu. Mnaweza kuwa wazuri afu bahati mkawa hamna. Bahati nayo limetubeba siku ya leo.
Kwamba namna sasa mwendelezo wa kikosi chako mchungaji, tumalize malizie na ile. Mbio za ubingwa vipi? Kwa sababu mnaanza kucheza ligi mmesema kwamba mnajenga timu. Timu mnajengwa, mpo kwenye mbio za ubingwa kabisa.
Bado sana. Hii tutaijenga mpaka mwaka kesho.
Kwenye yani Simba mtaijenga.
Bado watu wanaendelea kuja. Sasa ukiangalia sasa hivi kuna wengine wanakuja. Hao waliopo tayari washafika. Kwa hiyo bado timu inaendelea kujengwa.
Kuna wengine wanakuja pale mchungaji.
Ya, bado wanaendelea kuja. Ya.
Kiachana na Elie Mpanzu.
Bado kuna wengine wanakuja.
Safu ya ushambuliaji sasa Simba, kiachana
Namba 10 inakuja na safu ya ushambuliaji wanakuja. Kuna mwingine kutoka Uganda, kuna mwingine hapa.
na Okelo.
Ya. Kumbe unamjua. Kwa hiyo tushukuru Mungu. Muda unazidi kwenda na Simba inazidi kushinda, ligi imekuwa marathoni na leo tumepata ushindi.
Timu iko vizuri, timu ni nzuri, timu iko vizuri, hatuna shaka lolote. Na sisi tunasema ubingwa hatumwachii mtu, na bingwa yoyote ndio inakuwa kama hivi. Yani bingwa ndio anakuwa kama hivi, dakika yoyote, saa yote bingwa anapata pointi 3. Kwa hiyo huyu ni bingwa, yani Simba ni bingwa, kashakuwa bingwa.
Bingwa. Sawa sawa.
Bingwa anapata pointi dakika yoyote na saa yoyote, hata kibakia sekunde bingwa anapata ushindi. Huyu ndio bingwa, ubingwa anachukua hivi.
Magoli ya jioni kwenye zaidi ya mchezo mmoja, tafsiri yake ni nini?
Ndio maana timu kwa bingwa, timu ikiwa bingwa mpaka mpira uishe ndio kapoteza, lakini bila hivyo timu bingwa muda wowote na saa yote wanapata ushindi.
Mchezo wa pili kwa Elie Mpanzu, mchezaji wenu umemwonaje kwenye kile ambacho amekionyesha mchezo?
Yule anaitwa Nabii Elia. Nabii Elia yule ni mchezaji tishio Tanzania, ameingia tishio Tanzania. Yule ni mchezaji mkubwa na Simba tumelamba dume na tutafurahi sana. Elie Mpanzu yule ni mashine mpya, habari ya mjini Elie Mpanzu.
Kwa namna gani mnaamini mmetengeneza presha kubwa sana kwa wapinzani wenu ambao kesho wanacheza?
Mambo ya kesho wache wenyewe. Sisi hapa tunavyosema kwamba mabwana, sisi tunachoangalia mechi zetu, tunatoka hapa tunakwenda Singida, na Singida atapigwa pia dakika za jioni, atapigwa dakika za jioni Singida.
Mbio za ubingwa light, mngepoteza mchezo wa leo mbio za ubingwa zingekuwa ngumu sana kwa
Ubingwa mwaka huu Simba ni wake, hata kama angepoteza Simba ni bingwa tu. Ndio maana hii Simba mwaka huu ni bingwa. Hakuna mtu akutuzuia tusichukue ubingwa. Hakuna. Hakuna mtu akutuzuia tusichukue ubingwa.
lakini wapinzani wanasema mnashinda hadi kwa penalty, yani kwa hadi refa
Sasa kama mtu kacheza rafu kashika, wewe sio penalti.
wanasema penalty zimekuwa nyingi sana.
Sio watu wamecheza rafu. Watu wamecheza rafu, wewe tukacheza rafu uweki penalti. Hata kama refa angekuwa engineer Hersi asingeweka penalti. Ali Kamwe ndio refa, penalti haweki. Wewe ndio refa uweki penalti. Hii ndio Simba, hii ni bingwa na mwaka huu Simba ni bingwa.
Wanasema kuna mazingira mnatengenezewa.
Hakuna mazingira ya kutengenezewa. Huu ni timu bingwa, timu bingwa inashinda kwa dakika zozote na muda wowote, timu bingwa inashinda.
Hata ingekuwa Ali Kamwe ingekuwa penalty.
Na
Hata ingekuwa Ali Kamwe penalty.
nasema vipi refa hata akae nani pale Engineer Hersi au JSM mwenyewe tajiri. Lakini sio tajiri kumshinda Mohamed. Mohamed ndio tajiri mkubwa duniani Tanzania. Mohamed Dewji tajiri kubwa. Mtu mwenye hela nyingi Tanzania, Mohamed Dewji ametuletea furaha. Ametuletea furaha, tunashukuru.
Kwa hiyo hii ndio mnataka kusema ni kwamba tajiri amerejea.
Bingwa tajiri sisi tunafurahi, ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndio huu. Huu ndio ubaya ubwela.
JKT walikuwa wazuri wapi siku ya leo wamewafanya mmekaa matumbo joto muda wote.
JKT hawakutaka kufunguka. JKT hawakutaka kufunguka. Kama JKT wangefunguka wangekula tano kama nani, kama Kagera. Lakini JKT hawakutaka kufunguka, ndio faida yake ndio ile, wameshika mpira watu wameka penalti, tumepata pointi 3, sisi tunashukuru, tumefurahi.
Mashabiki wa Simba ni kama hivi hawakukubali Jean Charles Ahoua, lakini takwimu zake zinawahukumu. Una lipi la kuambia na Simba wenzako kuhusiana na shujaa wa mechi ya leo Jean Charles Ahoua?
Achaja wao bonge la mchezaji yule. Na yule na kocha alichelewa kumchezesha yule, angemaliza toka kipindi cha kwanza. Charles Ahoua saizi kwa tuna goli 2 watu sio vingi huku. Lakini sisi tunashukuru. Sisi tunashukuru tumepata ushindi, tunafurahi. Na tunaambia nani huyu? Singida Black Star kule kule kwake anaenda kupigika. Sisi tunamaliza mwaka tukua tuko kileleni.
Mnataka kula sikukuu kileleni na mwaka kileleni.
Na
Mnataka kumaliza mwaka mkiwa kileleni na sikukuu
Sikukuu tushaka kileleni na mwaka pia tutaufunga tukiwa kileleni.
Lakini
Jeuri mnaitoa wapi jeuri?
Jeuri timu nzuri. Elia Mpanzu, Nabii Elia anatuletea furaha. Mavambo anatuletea furaha. Simba kwa kifupi, Simba ni timu bora Tanzania na Afrika sasa hivi Simba ni bora.
Vipi Mutale bado aendelee kupewa muda?
Bwana huyo ni mchezaji wangu, siwezi kumsema kwa ubaya, lakini tuachie wenyewe viongozi wameona, watajua wafanye nini. Asante.